Kwenda akafanya biashara nazo,
N'agenda n'akola ebyobusuubuzi nazo,
akapata talanta 5 nyingine.
n'afuna talanta 5 endala.
Vile vile yeye aliyepewa talanta 2
Bw'atyo ne yafuna talanta 2,
alipata 2 nyingine.
yafuna talanta 2 endala.
Lakini yeye aliyepewa talanta 1 akakwenda zake, akachimba udongo, akaficha fedha ya bwana yake.
Naye oyo eyaweebwa talanta emu, munnange yatambula zize n'asima mu ttaka, olwo ffeeza ya mukama we n'agikweka wansi.
Basi nyuma ya siku nyingi, bwana wa watumwa wale akakuja,
Oluvannyuma lw'ennaku nnyingi, mukama w'abaweereza bano yakomawo
akafanya hesabu pamoja nao.
n'atandika okukola embalirira wamu nabo.
Naye aliyepewa talanta 5
Ono eyaweebwa talanta 5,
alikuja akaleta talanta 5 nyingine,
munnange yaleeta talanta 5 endala ze yali afunye mu ziri, olwo ng'agamba nti, mukama wange, wampadde talanta 5,
akisema, Bwana, umenipa talanta 5, samahani, umenipa talanta 5, tazama nimepata talanta 5 nyingine.
ompadde talanta 5, laba nfunyeemu amagoba talanta 5 endala.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa vitu vichache, nitakuweka juu ya vitu vingi.
Mukama we n'amugamba, kirungi, oli muweereza mulungi ate omwesimbu. Obadde mwesimbu ku bintu ebitonotono, ŋŋenda kuwa obuvunaanyizibwa bw'ebintu ebingi.
Ingia katika furaha ya bwana yako.
Lyali ssanyu ekuyingira mu mukama we, ewa mukama we.
Naye aliyepewa talanta 2
N'oyo yaweebwa talanta 2, munnange naye yajja ng'agamba,
alikuja akasema, Bwana, umenipa talanta 2,
mukama wange ompadde talanta 2,
tazama nimepata talanta 2 nyingine.
laba nfunye amagoba ga talanta 2 endala.
Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa vitu vichache,
Mukama we n'amugamba nti, munnange kisufu, omuweereza omulungi ate omwesimbu, obadde mwesimbu ku bintu ebitonotono,
nitakuweka juu ya vitu vingi.
ŋŋenda kuwa obuvunaanyizibwa bw'ebintu ebingi.
Ingia katika furaha ya bwana yako.
Yingira mu ssanyu erya mukama wo.
Naye aliyepewa talanta 1 alikuja akasema, Bwana, nilikutambua ya kama wewe ni mtu mgumu,
Naye yaweebwa talanta emu, bw'atyo n'asembera n'agamba, mukama wange, nze nakizudde nti gw'oli muntu muzibu nnyo,
ukivuna pahali usipopanda
oyinza otya okukungula w'otaasize,
na ukikusanya pahali usiposambaza.
ate bw'okuŋŋaanya awo w'otaasaasaanyiza.
Na niliogopa, nikakwenda na kuficha talanta yako katika udongo.
Nange natidde nnyo ne ŋŋenda bwe ntyo, talanta yo ne ngikweka wansi w'ettaka, laba nate ogirina, eyiyo ebadde yiyo.
Tazama, unayo iliyo yako. Lakini bwana wake akajibu na kumwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu,
Naye mukama we n'amuddamu ng'agamba, ggwe omuweereza omubi ate omulajjagavu,
ulijua ya kama ninavuna pahali nisipopanda
wategedde nti ngenda kukungula we saasize
na kukusanya pahali nisiposambaza.
n'okukuŋŋaanya kwegamba we saasaasaanyiza.
Basi ilikupasa kuweka fedha yangu kwa wabadilisha fedha,
Kibadde kikugwana okukuuma ffeeza yange eri abo abakola kyenje oba okuwanisa.
nami nikikuja ningalipata iliyo yangu na faida yake.
Olwo nange bwe naaba nzize nandibadde nfuna ekyange n'amagoba gaakyo.
Basi muondoshe talanta kwake
Olwo talanta yange mugimuggyeko,
na kumpa yule mwenye talanta 10.
mugiwe oyo alina talanta 10, olw'ensonga nti omuntu alina ekintu aweebwa, n'oyo ayongezwako ate nate.
Kwa maana mtu mwenye kitu atapewa, naye atazidishwa tele. Lakini yeye asiye na kitu ataondolewa hata kitu kile alicho nacho.
Naye oyo atalina kintu yadde, munnange n'ekyo ky'abadde alina kimuggizibwako oba ne bakimuggyako.
Na mumtupe mtumwa yule asiye na faida katika giza la nje.
Ate mumukasuke omuweereza oyo atalina mulamwa mu kizikiza ky'ewabweru, wanaabeerawo okukaaba n'okugaaya amannyo.
Kutakuwa kulia na kusaga meno. Amen.
Engalo ez'amaanyi eri Yesu
Makofi na makofi kwa ajili ya msomaji pia mtafsiri wetu, na Mungu awabariki kwa ajili ya usomi.
n'eri omusomi waffe olunaku lwaleero. Katonda abawe omukisa mwenna abasomye.
Usomi wao umekuwa wazi,
Okusoma kwegamba kubadde kweyoleka buli kimu,
sababu hii habari ni habari ambayo unazijua
kuba olugero luno bangi tulumanyi,
na ni neno ambalo umewahi kusikia,
oba kigambo kye wali owuliddeko ekitali kipya.
lakini Tulitaka tuongee tena kuhusu neno hili, lakini zaidi tuangalie uwajibikaji ama responsibility.
Naye tubadde twagala nate twogere ku kigambo kino, naye okusinga nga tulaba obuvunaanyizibwa,
Haleluya. Tunaangalia neno responsibility ama uwajibikaji.
ekigambo responsibility oba obuvunaanyizibwa, obuvunaanyizibwa.
Amene. Tuna shukuru Mungu kwa ajili ya leo na hasa zaidi kwa ajili ya neno Jumapili tulilolipewa na mtumishi wa Mungu Papa Theo,
Twebaza Mukama olw'olunaku lwa leero ne ku lw'ekigambo ku lunaku lwa Sande kye twafuna okuyitibwa mu muweereza Papa Theo ng'ayogera
ambayo ilikuwa inaongea kuhusu uraia wa mwanadamu. Your identity wa yes, uraia wako wewe mwanadamu ama identity yako mwanadamu.
ku identity ey'omuntu, gwe gwani, identity yo ye ki oba gwe gwani.
Na akasema tutaangalia hili neno ndani ya hali ambayo iko positive, na ilikuwa kuhusu habari ya mtumishi wa Mungu Jona ama Yona ambaye alikuwa ameasi sauti ya Mungu
N'agamba okwogera ku kigambo tugenda kukiraba mu mbeera eri positive. Lwali yabadde ayogera ku lugero lw'omuweereza Yona, oyo Yona eyali anyoomye eddoboozi lya Mukama
na kufanya mambo mengine.
n'akola ate ebirala nga
Na wakati tulikuwa katika usomi, ninafikiria kila mtu alisikia vile usomi ulivyotembea na sawa vile mtafsiri alivyotafsiri, na tunasema Mungu apate kumbariki na akubariki wewe uliyekuwa mahali pale, na wewe ambaye ungali una nia ya kwenda kusoma hiyo kitabu ya Yona 1 kuimaliza, 2 kumaliza, 3 kuimaliza, na hata Biblia mzima kuisoma, na Mungu wetu atakubariki sana.
bwe twabadde ku Sande nga tusoma okusoma kuno, mwenna ababaddewo mwawulidde engeri gye twasomye n'omuvvuunuzi engeri gye yavvuunudde, ne tugamba Katonda abawe omukisa, naawe akuwa omukisa eyabaddewo awo ku Sande, naawe akyaliwo n'ennyonta ey'okusoma ekitabo ekyo ekya Yona emu, okumalayo emu, bbiri, Yona essuula zonna n'okumalayo Bayibuli namba. Katonda waffe akuwa omukisa ogw'amaanyi.
Haleluya. Sababu neno la Mungu ni utajiri.
Ekigambo kya Mukama bugagga.
Mungu anavichwa ndani ya neno.
Mukama akwekeddwa mu kigambo.
Kila unaposoma neno, kama mafikira yako yako focus, kama uko focus kwa kile kitu ambao uko unakisoma,
Buli w'osoma ekigambo, ebirowoozo byo bwe biba nga kwegamba oconcentratize ku kigambo ekyo, kakibe nga kibadde kizibu kitya, omwoyo wa Mukama akubikkulira mpola mpola.
iwe neno gumu namna gani, Roho wa Mungu anaenda kwa kufunulia pole pole kidogo kidogo, na hivyo hivyo uko unajua mengi, uko unaendelea kuishi pia furaha ndani ya Mungu, sababu yanakusukuma kujua Mungu sana.
Ate mu kumanya ebyo byonna ogenda ng'obeera mu ssanyu, kubanga bikuleetera okumanya ennyo Katonda.
Sasa katika hiyo usomi tukaona habari ya huyo mtumishi wa Mungu Yona ambao alikimbia mission ambayo Mungu alimpatia,
Mu kusoma kwaffe okwo ne tulaba olugero lw'omuweereza Yona eyadduka kwegamba obuvunaanyizibwa oba mission Katonda gye yali amuwadde.
na akaenda akafanya mambo mengine
Ono Yona n'asalawo okuyingira mu birala, okukola ebyo Katonda bye yali tamutumye.
kwa ajili ya kufanya mambo ambayo Mungu hakumtuma. Ilileta hasara kwa watu wengi,
Munnange ne kireetera ate abantu abalala obuzibu,
sababu ilifika wakati katika safari akimbia kwenda Tarsisi, Biblia inasema akaingia masua,
kuba mu lugendo luno ng'adduka okugenda e Talusiisi, Bayibuli etugamba yayingira mu kidyeri oba mu lyato.
na alipoingia ndani ya hiyo masua, Mungu alikasirika kuona kwamba Mungu ameongea na mwanadamu fanya hivi, lakini mwanadamu anaacha yale ambayo Mungu alimwambia, anaenda anafanya mambo mengine.
Bwe yayingira mu kidyeri kino oba eryato, munnange obusungu bwa Katonda bwaliwo okulaba nti Katonda ayogedde n'omuntu kola kino, naye omuntu n'aleka ekyo Mukama ky'amugambye, n'asalawo akwate ekkubo eddala.
Haleluya! Na wakati kasirani ya Mungu yalishuka, sababu Mungu alikuwa na mpangilio wa kuokoa mji wa Ninawi, na ilibidi kumtuma Yona
Obusungu bwa Katonda bwe bwajja, olw'ensonga nti Katonda yalina enteekateeka okulokola ekibuga kya Ninawe, ate yalina okutuma Yona
ambao alikuwa anaelewa vizuri mji na ambaye neema ya Mungu ilikuwa juu yake tangu mwanzo.
eyali ategeera obulungi ekibuga ekyo, ate ekisa kya Mukama kyaliko.
Mungu akafanya kila iwezekanavyo, afadhali watu wapoteze, lakini Ninawi ninafanya nini?
Mukama n'akola buli kisoboka abantu baleme kubulaba, naye nga Ninawe ekoze ki?
Ninapata kusikia ujumbe ya Mungu ili wapate kuokolewa.
Ng'ewulidde obubaka bwa Katonda basobole okulokolebwa.
Sa bahari ikachafuka, watu wakatupa vitu vyao ndani ya maji, wakatupa utajiri wao.
Omuyaga bwe gwatandika okufuukuuka, abantu ne basuula buli kimu kye balina, abasaabaze ne basuula emigugu gyabwe, ebyobugagga byabwe.
Hii ilikuwa mashua ya wafanyabiashara.
Munnange bano baali basuubuzi abaali basaabala,
Haleluya! Walikuwa wako wanatoka upande waende ng'ambo nyingine wapeleke biashara, lakini kwa ajili ya Yona kukimbia na kuasi Mungu, Mungu akaruhusu zoruba ipate kuinuka juu ya maji, na wale wa baharia ama wakapiteni
baali basaabala okuva mu ludda olulala nga badda olulala. Naye olw'ensonga nti Yona yaliko, Katonda n'asalawo omuyaga ogw'amaanyi gubeere ku mazzi. Ate bano abali abalunnyanja oba bakapiteeni abasaabaze
wana hiyo desturi, wanajua kwamba Mtu akivuka bahari, kama alikuwa na mizimu ndani yake, ama alikuwa ameiba vitu vya watu, ama alikuwa amebeba vitu visivyokuwa vyake, mwenye vitu anaweza akasukuma mipepeo, na kama wako juu ya bahari inapaswa fanya nini?
balina Akakodyo ke bamanyi nti omuntu w'asala amazzi, oba abaddeko n'emisambwa oba emizimu, oba abadde alina ebintu byabbye, oba abadde alina ebintu ebitali bibye, nannyini bitebe ayinza okuweereza empewo, ate baba ku mazzi, munnange nabo bayinza oddugenderamu,
Wanapaswa angamie. Haleluya! Sababu mizimu ya bahari
kuba emizimu gy'ennyanja
ni mizimu yenye iko michafu, lakini ukiingia tena ndani ya uchafu,
mizimu mibi nnyo, naye bw'oyingira mu bukyafu ate oba mu kibi
haleluya, kama hukupatana nazo
nga tewakoze endagaano nagyo, weesanga nga munnange obigendeddemu.
utajikuta nazo zinakushambulia ndani ya njia nyingine. Hivi shetani haiko wa ziada.
Sitaani si wa muzannyo.
Amen. Hivi mpepeo ikashambulia, lakini hiyo mpepeo haikukuwa mizimu ndio iliyasukuma, ilikuwa ni Mungu ndio alifanya nini?
Munnange omuyaga guno bwe gwajja, naye omuyaga tegwali misambwa, naye ku luno yali Katonda eyali aweereza omuyaga ogwo ku mpewo.
Aliyasukuma kusudi apate kufundisha watu ndani ya njia moja ama njia nyingine. Sasa hawa watu wakasema inawezekana ndani ya mashua muna vitu visivyokuwa sawa, kusudi tupate kuokolewa.
Kati abantu bano ne bagamba kirabika nti munnaffe mu bimigugu mulimu ebitali birungi. Mu kulokolebwa kwaffe, Bayibuli etugamba obulamu bw'omuntu
Biblia inasema maisha ya mwanadamu ni ya thamani kuliko vitu vya dunia.
bwa muwendo okusinga ebintu by'ensi.
Hivi tuokoe maisha yetu, afadhali vitu vifanye nini?
Tulokole obulamu bwaffe, lwakiri emigugu gyonna tugisuule mu nnyanja gibule.
Vipotee. Vitu vyote kutoka ndani ya boti ndani ya maji, wako natupa ndani ya maji.
Buli kimu ne batandika osuula kuva mu kidyeri nga bakasuka mu mazzi, nga bakasuka mu mazzi.
Maandiko yanasema ndio maji yanachafuka zaidi.
Ebyawandiikibwa bigamba amazzi ne gafuukuuka nnyo, ne balowooza nti oba emizimu ginaakkakkana olw'ensonga nti gifunye, naye amazzi ate ne gafuukuuka nnyo okusinga.
Au wanafikiria mizimu itatulia hivi imepokea, lakini maji inafanya nini? Yanachafuka zaidi, mpaka walipopiga kura wakafanya utafuti, tuone shida yanatoka wapi.
Paka bwe baakuba akalulu ne banoonya tukube akalulu tulabe obuzibu buvaawa.
Haleluya! Ndani ya ile bwato mlikuwa watu wenyewe walikuwa hawamjui Mungu, lakini wako na akili ya kufikiria kutafuta shida yanatoka wapi kusudi waone namna ya kuitatua.
Mu kidyeri kino mwalimu abantu abaali tebamanyi Katonda, naye nga balina amagezi ag'okulowooza obuzibu buvaawa tusobole okugonjoola ensonga eno.
Ila ukirudia ndani ya maisha ya watoto wa Mungu, wengi tuko ndani ya bwato ambayo ni kanisa, tuko ndani ya meli ambayo ni kanisa, na tungali tunaishi shida, lakini hatujawahi kukaa na kufikiria shida ambayo tuko nazo kwa kweli inatoka wapi, shida ni nini, matatizo ni gani?
Bw'oddayo mu bulamu bw'abantu, abantu bangi tuli mu bulamu, tuli mu mmeeri ekkanisa, naye tukyabeera mu bizibu, tetunnaba kulowoozaako yadde ebizibu bye tuyitamu bivuddewa, ebizibu bye tuyitamu bivaawa.
Tuko ndani ya maji ambayo ni dunia, tuko tunavuka, lakini tunakutana shida mengi.
Tuli mu mazzi, ensi eno munnange tusaabala, naye tusanga ebizibu bingi mu nsi kuno.
Umewahi kujiuliza shida ambayo niko napitia inatoka wapi?
Wali weebuuzizza ebizibu bye mpitamu bivaawa?
Walipopiga kura wakakuta kuna mtu amejificha.
Bano bo bwe baakuba akalulu ne basanga nga waliwo omuntu eyeekwese mu kidyeri wansi, ne bagamba tuli eno tufa, buli omu ali mu waasiwaasi.
Sawa, tuko tunakufa huku, watu wote biko mwasiwasi, wako ndani ya usingizi mzito, unalala namna gani?
Yona weebase, weebaka otya n'omanya nti ate watuuse otya okutuuka eno wansi?
Na ulipitia namna gani kufika mpaka huku? Haleluya! Utambie wewe uko nani?
Tugambe gwani
Si hapa sasa uraia wa Yona ndio mahali tuliona.
Yona wano eno we twasoma
Utuambie wewe ni mtu wa namna gani?
ne bamubuuza identity ye oba ebimukwatako, oli mu kkanisa gwani?
Uko kanisani, wewe ni nani? Akaongea, mimi ni Myahudi, ninaogopa Mungu, niko hivi, Mungu alinituma, lakini huku kwenye niko ninafanya nini?
N'ogamba yenze Muyawudi, ntya Katonda, munnange we wati Katonda yantumye, naye n'eno gyendi si Katonda gye yantumye, ndi mu kumudduka.
Niko nakimbia Mungu. Nani mwenyewe anaweza akakimbia Mungu?
Ani ayinza okudduka Katonda?
Haleluya. Kitabu ya Yohana ya Zaburi ya 139, 139, 139 yako yanaongea juu ya Mungu.
Mu kitabo kya Zabbuuli 139 egamba kweyogera Katonda,
Anasema nikienda mbinguni Mungu uko kule, nikishuka duniani Bwana uko, na hata nikiingia vilindini vya bahari ndani ya maji Mungu yuko mahali kule.
bwe ngenda mu ggulu Katonda gy'ali, bwe ngenda wansi ku nsi Mukama weeri, ne we nnyingira wansi mu nnyanja Mukama gy'ali enkanya.
Ni kusema mimi na wewe hatuna mahali ambapo tunaweza tukamkimbilia Mungu.
Kitegeeza nti nze naawe tewali we tuyinza kuddukira Katonda.
Kukimbia Mungu ni kujipatanisha na Mungu na kufanya yale ambayo Mungu alisema tupate kuyafanya.
Okudduka Katonda kwe kumwewa n'oyingira mu ye n'okola ebyo by'ayagala.
Na hii ambayo Mungu amekwambia kuyafanya ndiyo uwajibikaji wako ama responsibility yako sawa mwanadamu, ambao huyo mtumishi wa Mungu alikimbia.
Ate ebyo Katonda by'atugamba tukole, kwegamba bwe buvunaanyizibwa, responsibility Katonda gy'akuwadde. Nze omuweereza yadduka.
Amene. Na kila unapokimbia responsibility ujue kwamba utaambulia matatizo.
Buli wodduka obuvunaanyizibwa Mukama bw'akuwadde, manya nti ogenda kugwa mu bizibu.
Amene. Kwa nini tunapewa hiyo responsibility ama uwajibikaji maishani mwetu?
Lwaki Katonda atuwa obuvunaanyizibwa mu bulamu bwaffe?
Ni kwa sababu sisi tumeitwa wana wa Mungu.
Olw'ensonga nti tuyitibwa abaana ba Katonda.
Biblia yetu inasema ndani ya Yohana ya kwamba tuko wana wa Mungu, na kila mwana ana
Bayibuli egamba mu Yokaana tuli baana aba Katonda, ate buli
Usifikirie alipataka kwa mzaha, alipataka kwa kuteseka, alipata kwa jasho, na anataka wakati unayariti aone unatia nguvu ndani yake, aone unatia bidii ndani yake.
Tolowooza nti yabifuna mu byamizannyo. Taata aba yakola, aba yatuuyana okufuna ebyobugagga byo. Ayagala bw'obisikira alabe ng'otaddemu amaanyi, alabe ng'olina ebbidi.
Papa alisema nifanye hivi, acha nifanye hivi.
Taata yaŋŋamba nkole kino, leka nkole kino.
Mama aliniambia nifanye hivi, acha nifanye hivi.
Maama yaŋŋamba nkole kino, leka nkole kino.
Lakini watoto leo tumekuwa wa kufanya mambo hivi na tumekataa kufanya mambo ya wazazi.
Naye abaana ennaku zino tufuuse abantu abakola ebyaffe ne tulema okukola eby'abazadde.
Na ndivyo hivyo Wakristo pia kanisani tumekuwa watu wa kufanya vyetu, ila hatufanyi yale ambayo Mungu ametuambia tupate kuyafanya.
Ate bwe batyo n'Abakristo mu kkanisa tuwagadde okukola ebyaffe ne tulema okukola ebyo Mukama by'ayagala tukole.
Na wakati Mungu atakapokuja, wakati Baba anaporudi, haleluya, anaangalia ulilolifanya na anaona uliyafanya namna gani.
Mukama bw'alijja, taata bw'alikomawo, alaba ekyo kye wakola oba obuvunaanyizibwa, ate wakikola otya?
Kuna habari ya watu watatu hapa ndani ya kitabu ya Mathayo waliopewa responsibility, na hiyo responsibility waliokuwa nayo ilikuwa kufanya kazi.
Waliwo olugero lw'abantu basatu mu kitabo kya Matayo we tusomye abaaweebwa obuvunaanyizibwa. Obuvunaanyizibwa buno bwabaweebwa kwali kukola mulimu.
Unapoongea juu ya responsibility, tunaona kufanya kazi, tunaona watu wenye kukata hatua, tunaona watu wenye kuendelea hewa.
Buli we twogera ku buvunaanyizibwa, olaba okukola omulimu, olaba abantu abakula, abantu batandise dda emitwe gigongobaga.
Amen. Wakati tulikuwa ndani ya mchezo,
Bwe twali mu muzannyo edda,
tulikuwa na kitu walikuwa wanatuambia, usikuwe mtu mwenye kupiga juu ulitaka kuogopesha.
twalinanga ekintu kye baatugambanga, tobeera muntu wakuba olw'ensonga oyagala otiisatiisa.
Haleluya. Wewe mwenyewe unajitokeza.
Gwe mwennyini weekooya.
Amen. Unaviziaka kabisa. Maana unajua nikipiga moja, moja itaingia.
Omanya bwe nkuba emu endala ejja kujja, si muzannyo.
Hapana mzaha. Haleluya. Unaanza piga hewa kichwa hivi, utachoka.
Otandise omutwe gukuba bwe.
Hakuna kitu kule. Haleluya. Kitu kwa hapa, Mungu tunasoma.
Ekintu kiri wano, tekiri eyo.
Mungu atusaidie sana.
Mukama atuyambe ffenna.
Baba,
Taata,
haleluya. Biblia inasema bwana mmoja ambao alikuwa tajiri na alikuwa na wafanyakazi wake watatu.
Bayibuli etugamba omwana omusajja omu yali omugagga, yali muloodi ng'alina abasajja abakozi be basatu be yayagala ennyo.
Alikuwa anawapenda sana. Haleluya. Alikuwa anawapenda sana.
Yali abaagala nnyo.
Akawaambia, mimi niko ninasafiri na ninaenda sana, lakini nitawachia kazi.
N'abagamba, nze ŋŋenda mu lugendo, ate ŋŋenda mu lugendo luwanvu, naye ŋŋenda balekera omulimu.
Sababu Biblia inasema mfanyakazi anastahili nini?
Bayibuli etugamba omukozi asaanidde omusaala, atakola tasaanidde kukola ki?
Anastahili mshahara. Na inasema asiyetumika hastahili kufanya nini? Hastahili kula.
Kufuna kulya.
Anasema nikienda na hamuna chakula hamutaishi.
N'agamba bwe ŋŋenda nga temulina mmere, temujja kubeerawo.
Haleluya. Nikienda mnakula na hamkutumika, maana Mungu wa mwizi.
Bwe ŋŋenda bwe nti mu lugendo ne mulya nga temukoze, muba babbi, muba mwabiggyewa bye mulya nga temwakoze.
Mlitosa wapi? Amen. Hivi anawachia responsibility.
N'abalekera obuvunaanyizibwa.
Na hiyo responsibility aliwaletea, Biblia inasema hivi, akaletea wa kwanza talanta 5.
Ate obuvunaanyizibwa obwo, Bayibuli egamba bw'eti, n'awa yasooka talanta 5.
Tafsiri nyingine ya Biblia yanasema ilikuwa bags ya silver, mfuko, haleluya, ya silver ama ya fedha.
Mu kuvvuunula okulala kwa Bayibuli kugamba yali baaga ezaalimu siriva, omwalimu feeza ebinusu.
Na tafsiri nyingine yanasema habari ya pesa, habari ya pesa
Ate mu kuvvuunula okulala kugamba okwo kwegamba emboozi za ssente ezaali okubawola, baabawola.
yaliyokopeshwa. Wewe unaenda jikopesha pesa ya watu, unajikopesha pesa ya watu na unajua kwamba mwenyewe anahitaji kesho ama kesho yake, utabakia na huko na furaha kweli?
Ogenda ne weewola ssente z'abendi n'omanya nannyini waazo azeetaaga enkya oba enkeera. Oyinza okusigaza emirembe buli ssaawa oba weeraliikiridde ng'omanyi banaatera okummanja.
Saa yote atarudia pia fanya nini? Akulomba. Akampatia wa kwanza
Naye owa yasooka
5, wa pili anampatia 2, na watatu anampatia ngapi?
talanta 5, owokubiri n'amuwa 2, n'owokusatu n'amuwa mmeka?
Anamletea moja.
N'amuwa emu.
Anawapa responsibility.
N'abawa obuvunaanyizibwa, n'abagamba ŋŋenze naye ŋŋenda kukomawo, nkomewo.
Anasema ninaenda, ila mimi nitafanya nini? Nitarudi. Amen. Msomaji anasema wakati bosi alienda, huyu aliyepata 5 akasema niko na ngoja nini?
Omusomi atusomedde, munnange mukama waabwe bwe yagenda, ono yafuna 5, n'agamba nze nninda ki?
Akaacha kazi.
N'atandikirawo ebyenfuna eby'obusuubuzi.
Akasema niko na wajibu saa yote nitauliziwa na huyu mtu, haiko mtu mwenye nilipaswa kukosea.
N'agamba nze essaawa yonna ngenda kubuuzibwa accountability n'omuntu mukama wange, si muntu gwe nandisobezzaako olw'ensonga mukama wange.
Amen. Haleluya. Akafanya kazi na akapata mavuno, akapata ingine 5, kusema akakuwa na 10.
N'akola omulimu, n'afuna okukungula, n'afuna 5 endala mu magoba nga wamu ng'alina 10.
Anangoja bwana wake afanye nini?
N'alinda mukama wajje akomewo.
Apate kurudi. Wa pili naye anajitahidi, naye Naye anapata mara nyingine mbili, ni kusema naye anakuwa na nne, naye anasubiri.
Owokubiri naye Naye n'afuna double, naye n'abeera na nnya, naye n'alinda mukama we.
Biblia inasema watatu akasema, huyu mtu si ni bosi sana, ni bosi huyu, sina hata haja ya kusumbuka, na ni mtu mkali, ninamjua, sina wakati ya kubishana na mambo mengine.
Bayibuli egamba owokusatu munnange ye yagamba, omukama wange ono alina amagya, alina ssente, ono omusajja munene, sirina na byakwesumbuwa, ate muntu mukambwe mumanyi, sirina byakuwakanawakana kumbuuza.
Sitaki naye problem. Anakamata hiyo moja, anasema afadhali nitibulie niyaweke.
N'akwata talanta ye n'agitwala n'agikweka,
Amen. Akayaweka pale, anangoja bwana wake.
n'agikweka, n'alinda naye mukama we.
Biblia inasema Bwana akarudia.
Bayibuli etugamba mukama waabwe bwe yakomawo bw'atyo bwe yadda
Wakati alirudia, akamuuliza huyu wa kwanza, namna gani, vipi kazi imetembeaje?
n'abuuza eyasooka, emirimu gigamba gitya?
Akamwambia, kazi ilienda hivyo, ulinipatia 5, nimejitahidi, nimetumika ingine 5, nimefanya kwa nguvu, kwa bidii, nimepata ingine 5.
N'amugamba, munnange emirimu gyatambudde bwe giti, wampadde 5, nenfuba nenfuba ne nfuna 5 endala, munnange ne nfuna 5 endala.
Basi mambo ni hapa.
N'agamba nina 10 ziizino.
Wa pili naye akasema, na mimi nimejitahidi, nimefanya hivyo hivyo, nimeongeza ingine 2, nimekuwa na 4.
Owookubiri naye n'agamba, nange nafubye nenkola bwe ntyo ne nfuna 2 endala double.
Na aliyepata moja akasema, Bwana, mimi sikutaka tu vita na wewe, ninakujua sana kuliko hao watu.
Eyafuna emu n'agamba, mukama wange saagala buzibu naawe, nkumanyi okusinga ne bano b'olaba bano tebakumanyi, nze nkusomye ne nkutegeera,
Hawa hawakujui. Mimi ninafanya nini? Ninakujua sana. Mimi najua kwa kisi unakuwa mtu mkali.
nze nkumanyi oli muntu mukambwe,
Amen. Sikutaka fujo, nilikamata tu moja, mimi nachimba ndani ya udongo.
saagadde mu kufuna fujjo naawe tewakane, nagenze ne ngikweka wala ennyo
Njoi maki kwa kisi ulinipaka na rangi yake yote.
nga bwe wagimpa ne kkala yaayo yiino ekyaliko, yiino ngikuddiza, mbadde ngiterese.
Ndio ile tunafanya nini? Niko naiweka njoo na kurudishia. Amen.
Amiina.
Wakati Mungu anakupatia uwajibikaji, anataka matunda ya lile ambalo alikupatia.
Katonda bw'atuwa obuvunaanyizibwa ayagala ebibala ebyo by'atuwadde nze naawe.
Wakati ulifanyika kuwa mwana wa Mungu, ulipewa neema.
We wafuuka omwana wa Katonda, waweebwa ekisa.
Haleluya. Neema ni wokovu tulio nayo.
Ekisa kwe kulokola kwe tulina, okulokolebwa ne tuyitibwa abaana ba Katonda.
Unaitwa mwana wa Mungu, na Mungu anasema walio wake hawezi akawacha kamwe, hawezi akawachilia hivyo hivyo.
Mukama atugamba abaana be tayinza kubaleka bw'atyo, tayinza kubaleka,
Amen. Hawezi akawachilia namna gani?
tayinza kubalekulira bw'atyo bw'atyo.
Hawezi akawachilia hivyo hivyo. Ni kusema kuna kitu ambacho Mungu alitia ndani mwako, kuna kitu ambacho Mungu alikupatia, kuna kitu ambacho Mungu alinipatia, na ni kitu cha thamani.
Kitegeeza waliwo ekintu Mukama kye yateeka mu ggwe, Mukama kye yakuwa, waliwo ekintu Mukama kye yateeka mu ggwe ate nga kya muwendo.
Saa zingine ambacho kenye wewe haujui, saa zingine kitu ambacho mimi sijui, lakini kia thamani ndani ya maisha yako.
Oyinza okuba nga tonnaba kwezuula, oyinza okuba nga sinnaba kwezuula, naye nga kya muwendo nnyo mu bulamu bwaffe.
Amen. Sio tu pesa, sio tu pesa, sababu kila mtu ambaye uko hapa, ukuwe kuna pesa, ukuwe hauna pesa,
Si ffeeza yokka, si ssente zokka, kuba buli omu ali wano, obe ng'olina ssente, obe nga tolina majja,
haukuzaliwa na pesa.
tewazaalibwa na ssente,
Amen. Haukuzaliwa na nini?
tewazaalibwa naki nazo.
Haukuzaliwa na pesa. Lakini kuna kile kilichoacha unapata pesa
Naye waliwo ekyo kyakuleetera okufuna ssente mu Katonda, si wabweru wabbali.
ndani ya Mungu, hapana nje ya Mungu. Sababu kuna wale ambao wametafutia nje ya Mungu, bali kuna wale pia ambao wametafutia ndani ya Mungu.
Waliwo abanoonyeza amagya ng'ali wabbali mu Katonda, waliwo n'abazinoonyeza mu Katonda.
Utajiri tulio nayo mkubwa ni kwamba kwanza Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu.
Ebyobugagga kye tulina eky'amaanyi, Yesu Mukama waffe ate omulokozi w'obulamu bwaffe.
Amen. Wakati unajua kwamba Yesu Kristo ni Bwana na mkombozi wa maisha yetu, ambao anasema usiogope, mimi ni pamoja na wao, ambao anakwambia niombe, niite mimi Mungu na mimi nitafanya nini?
Buli w'omanya nti Kristo mulokozi w'obulamu bwaffe, Mukama waffe, ogambanya nti tolina kutya. Atugamba temutya, ndi wamu nammwe. Atugamba oyo mpite nze Katonda, nange naakola ki?
Nitakutendea.
N'abakolera.
Mtafute Bwana naye ataonekana kwako.
Munoonye Mukama, nange n'alabika gye muli.
Ni kusema huyu ndiye anashinda kitu kingine kyote ndani ya maisha ya mwanadamu.
Kitegeeza nti oyo yasinga buli kimu mu bulamu bw'omuntu.
Na unapojua yale sasa, unaanza kufanya kile alichokwambia kukifanya.
Buli lw'ozuula ekyo, otandika okukola ekyo Mukama kye yayagala.
Tulibatiza watu hapa juzi,
Twabatiza abantu jjo jjuuzi,
wachache tu ndio wenye wako ndani kwa kuomba.
batono nnyo be bali wano mu kusaba mu be twabatiza.
Haleluya, amen. Na wakati tuko naenda batiza, kiangalia ninachukua muda mrefu hapa, niko najaribu kuambia watu leo umekata hatua na umekubali Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wako.
Naye we tugenda okubatiza, tolaba nga bitwala obudde buwanvu nga ŋŋamba abantu, leero osazeewo osalawo Yesu abeere mulokozi wo, obulamu obupya mu Yesu
Maisha mapya ndani ya Yesu ni ya kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye.
Katonda bw'ayagala okole.
Haleluya. Ni kusema anataka utoke mahali ulipokuwa, akubadilishe, na unapobadilika unaanza maisha mapya.
Ayagala ove gye wali akukyuse, bw'akukyusa bw'atyo otandike obulamu obupya.
Wakati unaanza maisha mapya, unatarajia
Bw'otandika obulamu obupya obeera olina ky'onoonya,
mambo mengine mbali na yale ambayo Utarejeza maisha.
Okufuna ebipya okusinga mu biri eby'obulamu bw'obukadde.
Na hivi sasa kitu ambacho Mungu anataka, anataka tu watu wenye kumtafuta, tuwe watu wenye kumpenda Mungu ndani ya maombi, katika kusoma neno, katika kujitoa ndani ya kila kitu yote.
Kati Katonda ky'ayagala, tubeere abantu b'okumunoonya, tubeere abantu abaagala Katonda. Buli lw'osoma ekigambo ne weewaayo,
Utajiri ambao Mungu ametuletea, ya kwanza ni pumzi ulio nayo.
ebyobugagga Mukama ky'atuwadde ekisookera ddala bulamu obw'okussa buno.
Amen. Tajiri kubwa pumzi.
Guno omukka ogw'okussa kyekyobugagga ekisinga byonna.
Ndio kwa maana Biblia inasema na kila aliye na pumzi apate kufanya nini?
Ky'ova olaba Bayibuli egamba n'oyo buli omu alina omukka gw'okussa asinze Mukama, olw'ensonga omufu
Apate kumsifu Mungu. Juu ya nini? Maandiko yanasema mfu hana ukumbusho mbele za Bwana, hana baraka za Bwana, hataona miujiza ya Mungu.
talina kugamba, talina mikisa gya tagenda kulaba.
Wakati Mungu anakupa pumzi na anakwambia kazi ya hiyo pumzi ni ya kumsifu Mungu, na wewe haumsifu,
Mukama buli wakuwa omukka n'akugamba n'ogwo omulimu gw'omukka ogwo kumusinza, gwe n'otamusinza.
anakwambia ni ya kufanya nini? Ni ya kusifu, lakini wewe unakataa kumsifu.
Agamba omukka gwa kusinza, gwe n'ogaana okumusinza.
Ni kusema haujajua maana ya hiyo utajiri ambao Mungu amefanya nini, ambao Mungu alikupatia.
Kitegeeza tonnaba kuzuula kyabugagga Mukama kyakoze ki kyakuwadde.
Na wakati yote ambao haujajua usamani ya kitu ulichopewa, utakizika.
Ate buli w'otazuula ogwo omuwendo ogw'omukka Katonda gwakuwadde ojja kuziika, ojja kiziika ekintu ekyo kyakuwadde ekyomuwendo.
Utafanya nini? Utakizika. Haleluya. Wakati yote hautajua usamani ya lile ambalo Mungu aliweka ndani yako, utafanya nini?
Buli kaseera nga tonnabazuula kya muwendo ekyo Mukama kyatadde mu ggwe, ogenda kukikola ki?
Na ndio kwa maana watu wengi wamezika maisha yao, wanaishi katika dunia, lakini ndani ya Mungu wasaka kufa.
Ky'ova olaba abantu bangi baziise obulamu bwabwe ne babeera mu nsi muno, naye nga mu Katonda baafa dda.
Ila Paulo anasema sisi tumekufa katika dunia, lakini tunaishi katika nani?
Naye Pawulo agamba nti ffe twafa mu nsi naye ne tubeerawo Katonda.
Tunaishi katika Mungu ndani ya Yesu. Wakati Yesu atakuja na ushakazika uzima, na yeye ndiyo uzima, hautaonekana mbele zake.
Yesu walikomawo nga waziika obulamu bwo nga te ye bulamu, munnange tojja kulabika maaso ge, ojja genda straight mu ggeyeena
Utaenda straight katika kufanya nini? Katika gehena, na utapotea mahali.
ate obuze.
Haleluya. Huyu akasema hivi, hivi sasa wewe umetumika vizuri.
Ono n'agamba bw'ati, engeri gy'okoze obulungi ndaba nti kikugwana
Katika kutumika kwako ninaona kwamba wewe unajali yale niliyokuambia na unanipenda mimi.
ofaayo nnyo eri ebyo bye nkugamba, tonjagala.
Tufanye yale Mungu ametuambia tuyafanye.
Tukole ebyo Mukama by'atugamba.
Yanaonyesha kwamba tunampenda Mungu, yanaonyesha kwamba tunajali Mungu, yanaonyesha kwamba tunamjua ule Mungu.
Kiraga nti Katonda tumwagala, kiraga tufaayo eri Katonda, kiraga nti munnange eri Katonda tumumanyi.
Na ndio kwa maana nasema ndani ya kitabu ya Luka 6:46 ama 46, kwa nini mnaniita Bwana Bwana?
Y'ensonga lwaki agamba mu Luka 6:46, lwaki mumpita taata taata, Mukama Mukama Mukama, nga temwagala kukola ebyo bye nabagamba mukole?
Kwa nini mnaniita Bwana Bwana na hamtaki kufanya lile niliyowaambia kulifanya? Hamtaki kufanya mapenzi yangu, mnaniita Bwana.
Temwagala kukola kukolebwa kwagala kwange ne tujja eri maaso ga Katonda, tetwagala buvunaanyizibwa, naye nga tukyamuyita Mukama Mukama, tubanga abasumbuwa Katonda.
Tunakuja mbele za Mungu, hatutaki uwajibikaji, lakini tungali tunamwita Bwana. Ni kusema tunakuwa kama watu wenyewe wanasumbua Mungu. Wakati Mungu atakapokuja,
Mukama walidda,
sijui ni wakati gani, na Mungu anakuja kwa njia mbalimbali.
simanyi oba kaseera ki, n'ajja mu makubo ag'enjawulo,
Akikuahidi anaweza akakuja tu, akuja kujibia ama akuja toshe ahadi zako.
ajja n'aggyawo oba ebisuubizo bye oba byonna,
Haleluya. Ama akuja kutimizia lile alilokuahidi.
oba n'ajja n'akutuukiriza.
Na kwa yote tungali tunangoja kuja kwake siku hizi za mwisho.
Ate tukyalinda okukomawo kwa Katonda mu nnaku ezisembayo.
Na ndio habari ambapo ziko mahali hapo katika maandiko haya ambayo tuko tunayasoma.
Ate wano we tusomye mu byawandiikibwa.
Aliwagawia. Biblia inasema kila mmoja sawa na uweza wake.
Yabagabira. Bayibuli etugamba buli omu n'okusinziira ku maanyi ge oba n'obusobozi bwe, n'okusinziira ku busobozi bwe n'obusobozi bwa buli omu.
Haleluya. Sawa na nini? Na uweza wa kila mtu. Hapa hakuna mwenye Mungu aliteka kidogo na mwingine akamletea mingi.
Wano tewali Katonda gwe yawa kitono omulala n'amuwa ekingi, nedda.
Amen. Hakuna mwenye Mungu aliteka kidogo na mwingine anamletea mingi.
Tewali Katonda gwe yawa ekitono omulala n'amuwa ekingi.
Tatizo haiko kwa yale tuliyoyapokea, lakini tatizo ni kwa yale ambayo tumepokea tunayatumikisha namna gani, tunatembelea ndani yake namna gani?
Obuzibu tebuli ku ekyo, obuzibu buli ku kino kye tufunye ne tukikozesa tutya, tutambudde tutya nakyo, kubanga ffe ffenna twafuna erinnya limu, erinnya lyani?
Sababu sisi wote tumepokea jina moja ambayo ni jina la nani? La Yesu Kristo wa Nazareti.
Lya Yesu Kristo.
Sasa swali ni kwamba umetembea na Yesu namna gani na umeishi namna gani na Yesu?
Ekibuuzo kiri nti otambudde otya ne Yesu? Obadde otya ne Yesu?
Tulikuwa tunaongea pale na watumishi mchana kwa ajili ya habari ya watumishi.
Twali twogera lunaku lumu n'abaweereza wabweru nga twogera ku mbeera z'abaweereza.
Watu wanapigania nafasi kuliko kupigania nini?
Abantu balwanira ebifo ekifo ky'okulwanira obwakabaka bwa Katonda.
Ufalme wa Mungu. Leo iko mwinjilisti, kesho analamuka anafunga tai, anasema alishakuwa pastor evangelist.
Leero oyagala kuba evangelist, enkya n'akeera n'asiba ettaayi n'agamba nfuuse senior pastor evangelist.
Sasa inakuwa vitu viwili vyenyewe, pastor evangelist.
Omuntu afuuse pastor evangelist, omulala n'akeera ku makya n'agamba.
Kesho yake maneno nakuwa hatari sana, anakwambia mimi siko tena kule Nishakuwa bishop.
Sikyali mu level eyo, nafuuka dda bishopu.
Inaongezeka kisha siku kidogo anakwambia wewe, mimi niko apostle, hapana kunizoea.
Wayitamu nnaku n'akugamba nti nze ndi apostle.
Sasa uko apostle, uko bishop, uko sijui vitu gani, kwa mwisho unapata nini?
Oli apostle, oli bishopu, oli senior pastor, evangelist, mu byonna ofunyemu ki?
Haleluya! Uko na magari, uko na manyumba, uko na mashamba, uko na wanawake, uko na vile vyote, kwa mwisho unapata nini?
Olina amagaali, olina ennyumba, olina ennimiro, olina bakyala, ku nkomerero ya byonna ofunye ki?
Amen. Unapata nini? Alikuita duniani kwa ajili ya magari,
Yakuyita ku nsi olw'amamotoka, yakuyita ku lwa biti,
kwa ajili ya magari. Alituleta kwa ajili ya magari.
wajja eri Katonda kufuna ebyo magaali.
Ah, mimi Mungu ameniacha, nilikuwa tu wa kutembea na miguu, wengine niko nawapatia magari.
Nze Katonda yanvaamu ntambuza bigere, abalala bawadde amamotoka, abalala bawadde amayumba, laba ne gundi yakoze embaga.
Kwanza na ile kazi mimi naweza nikaiacha. Ile kazi unaweza ukafanya nini?
Ogwo omulimu gwa Katonda ngenda kuguvaako, gusobola n'okuvaako nga bw'otyo, naye okuvaako lwani?
Unaweza ukaiacha. Kwa faida ya nani? Kwa faida ya nani?
Lwa mugaso gwani?
Haleluya, unaiacha ni kwa faida ya nani?
Ogwo omulimu oguvaako lwa mugaso gwani?
Mungu amekosa gari ya kusafiri ndani yake kusudi apate kufanya kazi zake.
Katonda abuliddwa emmotoka akole emirimu gye, yegwe alemeddwa, yegwe alemeddwa emmotoka ate gwaginoonya.
Ni wewe ndio umekosa gari na wewe ndio ungali unatafuta gari. Haleluya, amen.
Katonda tagyetaaga.
Mimi tatu Mungu alinipatia namna gani?
Katonda
Sauti vitu wakikwambia tumikia Mungu, unalia kwa ajili ya sauti.
nze eddoboozi, bwe bagamba kolera Katonda n'okaaba eddoboozi, nze sirina ddoboozi.
Biblia inasema aliwapatia kila mtu sawa na uwezo wake.
Bayibuli egamba buli omu yamuwa kyenkanyi n'okusinziira obuvunaanyizibwa bwo.
Ni kusema ulivyo ndivyo Mungu alikupatia.
Katonda yakuwa okusinziira n'obusobozi bwo, obwo bwe busobozi bw'oba oli mumpi, Katonda akuwadde oyo omukyala olw'ensonga nti ye sayizi zo yakutuuka.
Kama alikupatia mwanamke wa mrefu na uko wa mfupi, ndio mwenyewe anakuenea. Haleluya. Bado mnipigia hata makofi.
Munkubira nze engalo.
Haleluya. Haleluya. Unanipigia makofi juu ya nini sasa?
Lwaki munkubira engalo?
Unasikia maneno yako dunia huu.
Owulira ebintu ebiri ku nsi kuno,
Unapiga makofi juu unapiga juu ya nini? Haleluya.
okuba engalo.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Paulo anasema Mungu wa mbinguni, nimefanya kazi, lakini mimi mtu wako niko nafanya mambo kabambe.
Pawulo n'agamba Katonda ali mu ggulu, nkoze omulimu, naye nze omuntu onkola ebinene,
Nitakuwa natembea nyumba za watu na mimi nakunjama na boro hizo toshe.
nina ebbango, njigyako ebbango.
Tosha boro hapa. Mungu anasema ile kope ni yako.
Katonda n'amugamba ekyo kikyo.
Haleluya. Haleluya. Mungu anasema ni yako.
Katonda n'amugamba ekyo kikyo.
Kama alikupatia kubwa, sio ndio shida.
Bw'aba nga yakuwa ekinene, si bwe buzibu.
Kama alikupatia kidogo, sio ndio tatizo.
Bw'aba nga yakuwa katono, si kye kizibu.
Kama alikupatia namna gani, alikupatia watoto, hakupatia watoto, alikupatia watoto wa mwizi, alikupatia wa malaya, alikupatia mume mlevi, alikupatia mume wa hali gani, haiko ndio shida ya Mungu.
Bw'aba nga yakuwa kitya, yakuwa buli omu n'atakuwa baana. Bw'aba nga yakuwa abaana bw'aba nga yakuwa omwami abenzi, bw'aba nga yakuwa omwami omutamiivu, bw'aba nga yakuwa omwami atya, si bwe buzibu bwa Katonda obwo,
Haleluya. Haiko ndio tatizo mbele za Mungu, lakini tatizo ni kwamba yale ambayo Mungu aliweka ndani yako yamefanya nini kumsaidia huyu mlevi apate kufanya nini?
si bwe buzibu eri. Ekizibu kiri nti ekyo Katonda kye yateeka mu ggwe kikoze ki okuyamba omutamiivu oyo omwami wo okulokoka?
Apate kuokoka. Yamefanya gani kusaidia huyu mchawi apate kufunguliwa?
Ekyo kiri mu ggwe kikoze ki okuyamba oyo omusamize okulokoka?
Biblia inasema Mungu hapendezwi na kufa ya mwovu.
Katonda tasanyuka kufa kwa mubi, tasanyukira kufa kwa mubi,
Hapendezwi na kufa ya nini? Hapendezwi na kufa ya nani?
kufa kw'oyo omukozi w'ekibi.
Anataka watu wote waokoke na wapate uzima wa milele katika Mungu.
Ayagala abantu bonna balokoke olw'ensonga nti bafune obulamu obutaggwaawo.
Amen. Na ndiyo kwa maana tuko hapa, ndiyo kwa maana watumishi wako kule kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya nafsi ambazo ibilisi angali anaikalia.
Ate ensonga tuli wano, y'ensonga abaweereza bali eno okukola emirimu gya Katonda olw'emyoyo egyo
Ndiyo kwa maana uko hapa ili upate kumwombea, upate kumwombea.
omulabe gy'atuddeko. Oli wano ogende okusabira abantu abo, obasabire.
Haleluya. Uko namwombea anakukuta kwa maombi, anakupiga na makofi.
Omusabira nga teyazze kusaba, n'akukuba n'empigo ova kusaba, n'ogamba ono omusajja mmanyidde, nva nakumusabira nkuba, ankuba atya?
Naona sema hapana, ushanizoea siku ya kutosha. Anipiga. Haleluya. Unasema na mimi kaniko ajabu bandugu.
N'ogamba nange kamulageko,
Hii sitangoya cette fois na mimi kuna kurudishia.
ngenda kuddiza, nva kusaba onkuba.
Amen. Sio ndio tuliitwa juu yake.
Si ekyo tetwayitibwa okukola.
Na tunabakia na neno kwamba Mungu iko na uwezo wa kumwokoa.
Ate ne tusigaza ekigambo ekigamba nti Katonda alina obuyinza obulokola.
Siku Mungu atapendaka atafanyaka nini?
Olunaku lw'aliyagala alikola atya?
Ndiyo maneno ambayo tunatembea nayo.
Byebyo ebigambo bye tutambulirako.
Unakuwa kama huyu ambaye alipewa zawadi, ambaye alipewa talanta, huyu ambaye alipewa pesa, kitu cha bei, na akaenda akakiweka akakizika.
Obeera ng'ono yaweebwa yaweebwa talanta, yaweebwa ffeeza, ekintu eky'omuwendo, munnange n'akiziika wansi w'ettaka.
Yangu na yako tunailaliaka usingizi kucha.
Nze naawe tugyebakira talanta yaffe ng'eri mu ffe, tetulinaamu kaseera kasaba,
Hatuna wakati wa kuomba. Hatuna wakati wa kufanya nini?
twebakira ddala talanta eziri muli nazo ne
Wa kuomba. Na Yuko anasema muombe pasipo kuacha.
Ng'ate Mukama agamba tusabe awatali kukoowa, olw'ensonga Luka 18 olaba olugero lw'omuntu yalina amazima ge, eyalina amazima,
Sababu gani? Luka 18 unakuta habari ya mtu aliyekuwa na haki yake. Haleluya! Mtu aliyekuwa na haki yake, lakini akaimwa haki yake, na akasema hapa sitatoka hapa, sitatoka hapa.
yalina amazima naye n'atafuna bwenkanya, n'agamba wano eno wendi sigenda kuva wano nga sifunye bwenkanya.
Usifikirie una haki peke yako ya kuitwa mwana wa Mungu.
Tolowooza gwe wekka alina obwenkanya obuyitibwa omwana wa Katonda.
Na wale watoto wako ambao wanafungwa wako na haki, lakini wanahitaji mtu wa kuwasimamia, kuwaombea.
Bantu bangi abaasibibwa naye nga balina obwenkanya, nga beetaaga abayimirira basabirwe.
Ule mume ule mke hayashinda Yesu, acha kushinda wewe.
Oyo omukyala, oyo omwami tannaba kusinga ggwe.
Hayamshinda Yesu.
Yesu tebinaba kumulema.
Ukisema alishindikana, ni kusema unasema Mungu anashindwaka, na Biblia inasema Mungu hafanyake nini?
Bw'ogamba nti alemereddwa, kiba kitegeeza ogamba Katonda alemererwa, ate Bayibuli egamba Mukama takola ki?
Wokovu haiko yako, lakini kuhubiri ndio yako.
Talemererwa. Obulokozi si bwaffe,
Ufungulivu haiko yako, lakini kuombea ndio yako.
okusumululwa si kukwo, naye okusabira kukwo.
Usiulize zamani kani nilianza kumwombea lakini hayafunguliwa.
Tobuuza kuva dda natandika omusabira ogwo si mulimu gwo.
Hiyo haiko kazi yako. Uwajibikaji wako ni kuomba, uwajibikaji wako ni kumhubiri, uwajibikaji wako ni kumfundisha.
Okukola obuvunaanyizibwa bwo kusaba, obuvunaanyizibwa bwo kubuulira njiri, obuvunaanyizibwa bwo kuyigiriza.
Mimi sikuwake na karama ya kuhubiri.
Nze sirina kirabo kya kubuulira, nga weekwasa, nga weekwasa nze sirina gwe tolina kirabo kya kubuulira, tetukugambye ogende obuulira enjiri.
Sikuwake na karama ya kufanya nini? Haukuwake na karama ya kuhubiri. Hawakukwambia uende hata mhubiri. Kama haukuwake na karama ya kuhubiri, unaweza kuwa na karama ya kuongea.
Bw'obanga tolina kirabo kya kubuulira njiri, oyinza okuba n'ekirabo ky'okwogera.
Simwambie kile ambalo ulisikia ndani ya Mungu.
Mugambe ekyo kye wawulidde.
Na kama hauna la kumwambia ambalo ulisikia ndani ya Mungu, ni kusema na wewe mwenyewe haujasikia bado Mungu.
Bw'obanga tolina kyakumugamba mu Katonda, kitegeeza nti naawe tonaba kuwulira Katonda ng'ayogera, tolina kintu mu ggwe, ensonga lwaki tolina kyakumugamba.
Hauna kitu ndani yako. Amen. Petro na Yohana wako wanamwambia huyu kiwete, anasema na sisi wenyewe hatuna tala kukupa, lakini kenye kiko ndani yetu ndio kenye tutafanya nini?
Petero ne Yokaana nga bagamba omulema ono nti naffe tetulina kyakuwa, naye ekiri mu ffe kye tugenda okukola tutya?
Ndio kenye tutafanya nini?
Kye tugenda okukuwa, kye tugenda okukola ki?
Ndio kenye tutafanya nini? Ndio kenye tutakupatia.
Kye tugenda okukuwa.
Sana anakuja Yesu atomboka. Haleluya. Anakuja Yesu fanya nini?
Ajja nga aboggose.
Aisa tomboka. Biblia inasema nini?
Bayibuli etugamba omutima omukkakkamu gukkakkanya obusungu.
Roho ya utulivu yanatuliza mwenye hasira. Na wewe tulia sana, roho ya utulivu. Mwambie Mungu anakupenda.
Gamba Katonda akwagala, mugambe Katonda akwagala.
Haleluya. Ikiwa watoto nyumbani waikalisi, mwambie Mungu anawapenda.
Bw'olaba abaana bakaaba, batuuze obagambe Mukama abaagala.
Kama Mungu aliongea juu ya hiki kitu, ni sababu anafanya nini?
Mukama wabanga ayogedde ku kino ekintu kubanga abaagala.
Anawapenda. Bwana kusema utafika mama na kole mtoto, muoe ilianza namna gani?
Si kukuba mwana n'omutuntuza n'omuleka mu kkubiro, nedda.
Hapana, ni mtu anaweza kusikia.
Omu yasobola okuwulira.
Mwambie kwa roho ya nini?
Mugambe olw'omutima omukkakkamu, n'omutima omukkakkamu.
Ya upole. Leo mwambie kama hatabadilika leo, kesho ingali.
Leero mugambe bw'ataakyuke leero, enkya wakyaliyo.
Anasema pasipo kuacha, pasipo kuchoka.
Awatali kukoowa, awatali kukoowa.
Kama Mungu angekuchokaka wewe.
Singa Katonda yakoowa gy'oli,
Haleluya. Amen.
singa Katonda yakoowa gy'oli, nze bulijjo nkyogera,
Mimi nasemaka kila siku, nilikuwa Mkristo wa dini
nze nali Mukristo ow'eddiini,
na nilikuwa na ubishi ya nguvu sana.
ate nalina okuwakana kw'amaanyi nnyo, naye siyinza kubuulira mu kuwakana kwange mu kamwa.
Na hiyo ubishi siwezi nikakwambia kwa kinywa. Utanihubiri, nikakusikiliza, nikakusikiliza, nikakusikiliza.
Ng'oyinza okumbuulira enjiri, nga nyinza okuwulira ne nkuwulira ne nkuwulira,
Niko na rebobine mama maandiko nini sasa soma mama bibliothèque.
nga nina ebyawandiikibwa byange bye nasoma, nga nina Bayibuli eri ennene nga mba ngisoma,
Biblia nilikabaka Biblia mama na ndio bibliothèque. Ndio na mimi nasomaka Biblia. Natafuta neno yenye tapinga kweli, lakini juu ya kutokuelewa ndio nitafanya nini?
nga nnoonya ekigambo ekinaawakana amazima,
Nitasoma hiyo neno.
naye nga nkisoma mu butategeera, ignorance.
Haleluya. Lakini siku kwa siku, pole pole,
Naye mpola mpola
mpaka leo nimefikia kwenye niko.
paka leero ne ntuuka wendi okutegeera.
Ninaweza nikaelewa. Unaweza ukaniambia yanamaanisha nini?
Oyinza okugamba naye mpola mpola, mpola mpola.
Pole pole, pole pole. Haleluya. Na ukiona mahali ambapo uko unaongea nani hauwezi, Biblia inasema wewe ulete na wa pili mwenyewe anaweza.
Bw'olaba abo Bayibuli egamba bw'obanga tosobola, omuntu n'omubuulira n'agaana, leeta omuntu owokubiri, mugende babiri mumubuulirire, osanga anaawulira.
Mwambie nisaidie kwa huyu mtu kuna shida. Muingilie hata kule chini chini uongee naye, siku nyingine anaweza kukusikia. Haleluya. Mungu atafanya nini?
Mukama n'akola ki?
Atamsaidia.
Anaamuyamba.
Tumikisha kwa hekima, tumikisha kwa akili, tumikisha kwa bidii yale ambayo Mungu ameyaweka ndani yako.
Kozesa amagezi, kozesa amagezi, kozesa ebidi ebyo Mukama by'atadde mu ggwe.
Haleluya. Ameweka ndani yako utajiri.
Akutaddemu obugagga, ataddemu obugagga.
Ameyaweka ndani yako nini? Utajiri. Vingali vinafungwa, simama kwa bidii, useme Mungu apate kufanya nini?
Bikyasibibwa, yimuka n'ebbidi osobole okusaba Mukama abisumulule.
Apate kuifungua. Bado hajakipokea, mwambie Bwana, ahadi yako kwangu ni kupokea.
Omuyite Mukama asobole okukola ki?
Pate kuyafungua nipate kufanya nini? Nipate kuyapokea. Simple. Haleluya. Na wakati yote ambao hatutafanya hivi, wakati yote hatutafanya
Ate buli we tunaakolanga bwe tutyo, Buli we tutaakolenga bwe tutyo, waliwo kwegamba ebinaavaamu, ebinaavaamu mu ekyo.
Kuna kosekasi, madhara ambayo tunaita madhara ya ile madhara ya kosekasi. Haleluya. Hiyo shairi yake ya 29 na 30.
Olwo olunyiriri lw'ekikumi abiri mu
29 and 30. Ukianza hiyo 25, 29 and 30. Yuko anasema nini?
25 30, omuntu ono bwe yali agamba nti nze omuntu omuzibu, gwe okungula w'otaasimba n'oku nze natidde nnyo ne ŋŋamba ka ŋŋende nzikweke talanta yo lw'olijja oginona nze ngikuddize.
Wakati hii mtu anajitapa, anasema mimi nilijua kwa mtu mgumu. Wewe unavunaka kwenye haukupanda, unakusanya na mahali ambapo hakusambaza. Hivi mimi niliogopa sana, nikasema hata dunia ni niyaweke, niatupilie siku atapeka kwa moya kwako. Mungu anasema hiyo ni madharau.
Mukama n'amugamba okwo kunyooma.
Hiyo ni nini?
Mukama ye n'amugamba okwo kunyooma, kunyooma.
Ni nini? Ni madharau. Neno la Mungu ndani mwako haulifanyishe kazi, ni madharau, hauyampenda Mungu.
Ekigambo kya Mukama munda mu ggwe kunyooma. Tonnaba kumwagala Mukama,
Haleluya! Hautafanya nini?
tonnaba kukola ki?
Hautampenda Mungu.
Tonnaba kumwagala Mukama.
Anasema hivi, huyo mtumishi muovu, mpumbavu wa kama.
N'agamba oyo omuweereza omusiru,
Kwanza sijui hata kama uliingia kwa hapa namna gani.
simanyi oba ne mu kikomera kyange wayitawo kulinnya, sikulabanga muliraanwa.
Haleluya. Hiyo ndiyo siku ambayo Yesu yeye mwenyewe atakuja kufanya nini?
Olwo lwe lunaku.
Kuamua maneno. Mama tusomee kwanza tena kwa 29 na 20 na 30 mama. Inasema nini?
29 nasema, kwa mtu
26 agamba olw'ensonga nti omuntu alina ekintu
atapewa.
Rudia nyuma, anza kwa 27.
ng'akiweebeddwa.
27
27 egamba nti
nasema, basi ilikupasa kuweza kuweka fedha yangu kwa wabadilisha fedha, nami nikikuja ningalipata iliyo yangu na faida yake.
kyakugwanidde okutereka ffeeza yange, ate nange bwe nnaaba nzize kibadde kingwanidde ekyange
Yes.
Basi mwondoshe talanta kwake na kumpa yule mwenye talanta 10.
n'amagoba gaakyo. Talanta mugimuggyeko, mugiwe oyo alina talanta 10.
Mama mwache kwa twende pale pale pole pole.
Tugende awo mpola mpola.
Niko nakuonyeshea madhara ama kosekasi ya kutokufanya lile ambalo Mungu anataka upate mfano.
Nkulaga consequences ezivaamu obutakola ekyo Katonda ky'ayagala tukole.
Haleluya. Ya kutokufanya kile ambacho Mungu anataka kufanya ndani ya nyumba yako, ndani ya maisha yako, ndani ya biashara yako, ndani ya Ukristo wako.
Ekyo obutakola ekyo Mukama ky'ayagala okole mu nnyumba yo, mu bulamu bwo, mu byobufuzi, mu byenfuna byaffe, mu Bukristo.
Huyu wakati alisema ndiyo hiyo, ufanye lile ambalo Mungu anataka upate kufanya.
Bwe yagiwaayo oba ne weeroga olw'ensonga tokola ekyo Katonda ky'ayagala okole.
Akasema sasa mumnyang'anyie hiyo moja, mupelekee mwenye kuna ngapi?
N'agamba olwo mugimuggyeko eyo talanta, mutwale mugiwe oyo alina 10.
Mwenye kuna 10. Haleluya. Sababu aliye na atafanya nini?
Olw'ensonga oyo alina yalikola ki?
Ataongezewa.
Yaliyongezebwako.
Na asiye na atafanya nini?
Ate oyo atalina munnange alikola ki?
Atanyang'anyiwa.
Aliggyibwako ne by'alina.
Mungu akishakunyang'anya ndio utakia hapa miside.
Katonda bw'akuggyako n'ojja wano mu kanisa, munnange muweereza munsabire nina ebizibu, ng'ate ggwe mwennyini nnyini
Mama, baba, mtumishi, wewe, na mie, na wewe nini? Unafunga macho na maneno ya mzuri na malugha za mbinguni za malaika, unaomba, unalia, unaona vitu gani?
osaba n'oyogera ne mu nnimi z'abamalayika n'eminyira n'amaziga ne bikulukutira mu maaso ga Mukama.
Makamasi, machozi na telemuko, kunalia mbele za Mungu. Mtumishi wa huduma watapiga magoti kombe. Si hao natala ni Mungu alitia juu yako. Mimi ndio nilikuwa baraka Mungu yule laana. Hiyo ndio laana.
Ng'oyiwa emikisa.
Haleluya. Amen. Tujihadhari sana.
Twegendereze.
Yule asiye
Oyo atalina ky'alina
na kile ambacho iko nacho atakinyang'anyiwa.
n'ekyo ky'abadde alina munnange balikimuggyako.
Biblia inasema asiye na kile kenye kunacho atanyang'anyiwa.
Oyo atalina n'ekyo ky'alina bakimuggyako ne bakikuwa.
Ni jambo gani yenye watamnyang'anya?
Baba bagenda kumuggyako kiki ky'olina?
Uko na nini? Wakati nilianza nikisema tuko na baraka ya kusima katika Mungu.
Bwe nagambye nti tulina emikisa gy'obulamu mu maaso ga Katonda, buli lw'okola omulimu gwa Katonda mu bunafu,
Wakati unafanya kazi ya Mungu kwa madhaifu, Mungu anatosha yale ahadi yake ya baraka kwako.
Katonda aggyawo ebyo ebisuubizo bye oba emikisa gye.
Unatembea juu yako hakuna tena nini? Hauna ahadi ya uzima.
Tokyalina kwegamba kisuubizo eky'obulamu obutaggwaawo.
Mbinguni hautafanya nini? Utaingia. Ndio watu wenyewe wako wanahangaika na jina la Yesu.
Abantu abazunga n'erinnya lya Yesu, naye Bayibuli egamba Mukama alibagamba nze munnange nali sibamanyi.
Lakini Biblia inasema siku za mwisho itasema mimi sikufanyaka nini? Sikufanyaka nini siku za mwisho? Sikukujua. Mungu amekupatia utajiri, amekupatia muda, amekupatia zawadi, karama, amekupatia vitu vingi, lakini tumeshindwa kumtumikia Mungu.
Mukama akuwadde ebyobugagga, akuwadde akaseera, akuwadde talanta, akuwadde ebyobugagga, naye tulemereddwa.
Tunabakia wenye excuses ama masababu.
Tukyalina abantu abalina ensonga, kino kye kyannemesa, kino kye kyannemesa, kino kye kyannemesa, kino ne kino ne kino.
Kitu fulani ndio kinachofanya hivi, kitu fulani ndio kinachofanya hivi, kitu hiki ndio kinachofanya hivi. Mbele za Mungu hakuna sababu, sababu aligawia kila mtu sawa na uwezo wake.
Ebyokwekwasa tulina bingi. Maaso ga Mukama teri byekwaso, olw'ensonga nti buli omu yamuwa okusinziira n'obusobozi bwe.
Amen. Sikumshukuru Mungu tu
Olyoke ojje oweeyo ekimu eky'ekkumi oba osinze gy'otalina, olaba kiba kitegeeza okyabba kubanga tolina.
Haleluya. Yenye hauna. Ni kusema utendaka iba njoo kifanya nini? Jua hauna. Na kuna wengine wanapata, wanakula.
Ate bangi bafuna ne balya, bwe bamala okulya n'alyoka ajjukira nti nabadde nina owaayo.
Akisha kula njoo anakumbuka. Mungu apate kutusaidia.
Katonda atuyambe, Katonda atusobozese ekyo kye tufunye mu Katonda okusingira ddala obulokozi
Mungu atuwezeshe yale ambayo tumepewa ndani ya Mungu, zaidi wokovu tulio nayo ndani ya Mungu tumeyapewa ili tupate kuwasaidia watu wengine nao wapate kufanya nini?
tufunye obulokozi.
Wapate kuokoka. Umewasaidia namna gani wapate
Oyambye otya abalala okulokoka?
majirani ndani ya nyumba zetu?
Baneiba baffe mu nnyumba zaffe, ate ne Mukama lwalijja oliwaayo lipooti ki?
Na siku Bwana atakuja utaleta ripoti gani? Sababu uwajibikaji ni ripoti, ni ripoti.
Kubanga obuvunaanyizibwa lipooti olina owaayo, oba olina owaayo lipooti,
Haleluya, ni ripoti ambayo unaleta.
lipooti gy'oba olina owaayo.
Urudie kwako, uende uangalie ripoti yenyewe utaletea Mungu ya kazi ambayo umemfanyia Mungu.
Otudde gy'oli kubanga olina okuwaayo lipooti.
Na kama hakuna yale, anasema na ile ahadi ya uzima ndani yako, pumzi ya uzima ndio tu yenye uko nayo, naye anaweza takatosha, sababu haimfalie kitu, haifalie Mungu kitu.
Bw'oba nga tolina lipooti ng'ogenda kuwa Mukama kwetala zakuwadde n'obwo obulamu bw'olina nabwo asobola n'okukuggyako olw'ensonga nti tolina mugaso gy'ali.
Lakini ukitumika kwa wakati, unaombea watu wa Mungu, unaombea kazi za Mungu, unafundisha watu neno la Mungu, hata ukuwe busy namna gani, hauwezi kosa wakati ya kuambia mtu Mungu anakupenda.
Naye bw'okola n'osabira abantu ba Katonda, osabira emirimu gya Katonda, n'oyigiriza abantu ekigambo kya Katonda, ne wonaabeera tosobola kubulayo kaseera
Ya kuambia mtu Mungu anakupenda.
ak'okugamba omuntu Katonda akwagala.
Haleluya. Hauwezi kosa wakati ya kuambia kwamba Mungu anafanya nini?
Tekisoboka. Tosobola kubulayo kaseera oba ddakiika kugamba muntu nti Katonda akwagala, oba kyokola munange kyokola kikyamu oba osobyamu.
Hiyo mambo ambayo unafanya ni mambo mabaya. Hiyo ambayo unafanya ni maovu. Tembea hivi, Mungu atakusaidia.
Tambula bw'oti, Katonda anaakuyamba.
Ni kazi yako na wewe mwenyewe na mimi mwenyewe.
Aka kaseera tosobola kabula. Ogwo mulimu gwo ate mulimu gwange.
Mahali ambapo sijabadilika, ninajiangalia kutafuta kubadilika na mimi kutembea hivyo sawa vile inavyohitajika katika Biblia, ili Mungu wetu apate kutusaidia na atuwezeshe zaidi sana, ili tupate kuwa na uwajibu ama uwajibikaji mbele za Mungu zaidi kwa kufanya yale ambayo Mungu anatamani, ili wewe upate kupewa wakati wengine wako wananyang'anyiwa, na wewe ufanye nini?
Bwe sinanaba kukyuka, weekuba tooki onoonye okukyuka, tusobole otambula nga bwe kisaanidde. Katonda atuyambe ate atusobozese tusobole okuvunaanyizibwa kale ebyo Mukama by'ayagala, tusobole okuweebwa ng'abalala babaggyako, gwe ofune.
Na wewe upewe. Wale wenyewe wako wananyang'anya, Mungu akuletee wewe.
Abo be baggyako, gwe Mukama abikuwe, bw'aggyako weeri akikuwe.
Akinyang'anyia ule kule, akupatie. Haleluya. Bado Mungu sabanyang'anye na mimi anipatie.
Mukama abaggyeko,
Haleluya.
nze ampe.
Amen. Mimi sikusema Mungu awanyang'anyie, lakini nasema Mungu awasaidie wasifikie kunyang'anyiwa, lakini wabadilike, waongezewe, ili mbinguni tupate kuingia na Mungu apate kutubariki.
Sigambye Katonda aggyeko mmwe, sigambye Katonda abayambye olw'ensonga nti muleme kuggyibwako ebyo bye mulina, naye mukyuke mwongezebwe. Mukama abayambe.